Tunachokifanya, tunaingiza jina la mkulima. Mkulima anapokuja ofisini atakuja na kipalata kama kilivyo hivi na namba yake ya simu. Kuna kwenye application kuna sehemu kunaitwa sambaza. Unaingia sambaza, unakutana na sehemu kumeandikwa nambari ya utambulisho wa mkulima. Nambari ya utambulisho wa mkulima una click ni 81 0, sawa, ni siri. Ukishaingiza sawa, ukishaingiza hiyo namba ambayo ndio hiyo inayoonekana, baada ya hapo una kliki, zinakuja taarifa za mkulima. Mkulima anaitwa Dionis Gabrieli Mjabila, sawa na kitambulisho chake alichokuja nacho. Tunaambiwa je na kitambulisho kwa sababu mtu anaweza akapata namba akaja na namba bila kitambulisho. Kweli kuhakiki kwamba hii kitambulisho cha mkulima huyu na namba ya kwake, inabidi aje na hiyo document. Baada ya hapo inakwenda kwenye huyo hapo, inakwenda kwenye bidhaa, bidhaa amechukua. Baada ya hapo inaonyesha amejiandikisha ekari 8. Ekari 8 ametokea Igalula Village Group ambayo amejiandikisha ukubwa wa shamba ni ekari 8 sawa na mifuko 16. Lakini kwa siku ya leo amekuja kununua mifuko 7 tu. Baada ya hapo tunaingia kwenye kuchagua bidhaa anayotaka, tunakuta kuna column ya bidhaa zinazoonyeshwa kutoka kwenye kampuni ambayo kuna hii urea, Yaramila Sirio, Yaramila Amidas. Yeye amesema anataka Amidas kilo 50, tuna click kwenye Amidas kilo 50, inakuja kutuletea mfumo. Amesema anataka mifuko 7, tuna click mifuko 7. Baada ya hapo inatuambia chukua kodi.
Kwa kweli namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutupa pungufu nani punguzo ya mbolea hii hapa, kwa sababu tunanufaika sana wakulima, kwa sababu bei ambayo wanatuuzia pengine kwenye maduka nani pembejeo za kilimo imekuwa nusu yake. Ukienda kwa nakuuzia laki na 40, laki na 20. Lakini sasa Mheshimiwa Rais ameona kwamba sisi wakulima kidogo tuna hali duni, kwa hiyo akatupunguzia mbolea, kaona kwamba kuna uwezekano wakulima wetu wa nchi hii wakaweza kufanya waweza kupanda kimapato. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, aendelee kutushushia na vitu vingine ikiwezekana na nini na bidhaa nyingine tofauti na mbolea, kuna madawa atupunguzie pia na gharama za yani kodi sana, yani sana sana kodi, yani tozo ndio zimekuwa watuangalie wakulima.
Niwatake pia wakulima kuwa waaminifu kwa 100%. Namba yako ile ya siri tunayo kama mkulima, tunakupatia, lakini tunayo. Mbolea hii inauzwa chini ya mfumo wa kielektroniki, na kwa maana hiyo kama tutakuta mfuko wa mbolea uko sehemu tofauti na kule ambako ni kwa mkulima mwenye namba ile, wote wawili tutawachukulia hatua kali sana za kisheria. Lengo la Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba wewe mkulima uliyejiandikisha kwa jina lako, kwa namba yako ya NIDA na kwa namba yako ya utambulisho utakayopewa ya mbolea ya ruzuku, ni wewe unayenufaika kwa maana ya shamba ulilolitaja kwamba unalilima kwa ajili ya mazao mbalimbali ya chakula na biashara. Kwa hiyo mbolea hii unakwenda kutumia wewe mwenyewe mkulima na sio kwenda kule kijijini kuanza kuiuza. Na kwa vyovyote vile ukifanya mchezo wowote wa kuchepusha au kuhamisha mbolea hii kutoka kwako mkulima uliyesajiliwa na uliyeuziwa ukaenda kumuuzia mtu mwingine, hakika haitachukua sekunde kadhaa tumesha kukamata, kwa sababu masuala ya kielektroniki kitu kikishaingia kule hakifutiki milele. Kwa hiyo ukichepusha tu tutakukamata na tutakujua wewe kwa jina, kijiji unachotoka, sehemu unakolima, sehemu ulikosajiliwa, na tutakukamata. Na kitambulisho chako cha NIDA namba yake tunayo kwenye mfumo. Kwa hiyo ni rahisi sana kukukamata. Hatutarajii hayo yatokee, lakini tunatoa kama onyo kwa wale wachache ambao sio waaminifu. Niwaombe wakulima, tumieni fursa hii vizuri. Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imewaletea mbolea ya ruzuku, itumieni vizuri kwa kuwa waaminifu, kuchukua mbolea na kwenda kuitumia kwenye shamba lako ili tuweze kuongeza tija. Lakini niwashukuru sana wale mawakala wetu wote, na hapa nimepokea pia wito kwamba bado wanahitajika mawakala. Niombe wale wote ambao wana vigezo vya kuwa mawakala na ni waaminifu kwa 100% wajitokeze kwa maafisa wetu, kwa kampuni hii ya Yara, lakini na kwa taasisi yetu inayohusika na mbolea, ili waweze kusajiliwa kwa mujibu wa sheria na utaratibu, wafanye biashara hii ya kuwapelekea wakulima wetu mbolea kule kule vijijini ambako wapo. Zaidi kabisa cha kusisitiza ni kwamba mvua za mwaka huu tumeambiwa zinaweza zikawa chini ya wastani au wastani. Kwa maana hiyo niwatake wakulima kujiandaa mapema ili mvua zitakapoanza kunyesha basi Tuanze moja kwa moja kuingia mashambani na kupanda mbegu zetu, lakini maandalizi mengine ni ya kuhakikisha umejisajili, umeshapata mbolea yako, unayo. Wakati ukifika, kama ni mbolea ya kupandia, basi tayari mvua ikinyesha una mbegu zako, una mbolea zako, na kazi iendelee mpaka tuweze kufikia ile tija ambayo Mheshimiwa Rais ameikusudia, ambayo itamsaidia mkulima mwenyewe na itasaidia uchumi wa mkoa na uchumi wa taifa kwa ujumla wake.